Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Ama baada ya hayo, kuna hadithi moja nimeiona katika kitabu cha Bulughul Marami. Hadithi hii tutaielezea katika babu adabi qadha'il haja. Kisha ukitoka katika babu hiyo, babu tunaoitaka sisi babul ghusl wa hukmil junubi, mlango wa kuoga na hukumu ya janaba. Lakini kuna hadithi moja ambayo hadithi hii inaongeza nguvu za kiume. Somo letu leo litazungumzia ndoa kwa upande wa kina baba, vipi watazitekeleza ndoa zao vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akiifanya kazi yake aifanye vizuri. Na si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza chochote kuhusiana na kadhia ya ndani ya majumba. Iko hadithi moja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha kwamba mtu anaweza akamwendea mkewe zaidi ya mara moja, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona leo jinsi watu safari zao zimekuwa ni mara moja na hawawezi kurejea tena, na anajua inampasa mtu kurejelea. Hadithi inasema, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata ahadukum ahlahu thumma arada an ya'uda falyatawadda bainahuma wudu'an. Rawahu Muslimun. Zada al-Hakim fa innahu anshatu lil'audi. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri, hii Khudri ametoka Madina katika kijiji au katika mji una rutuba sana, ndio maana akawa Sa'id al-Khudri amenasibishwa na eneo hilo, kama Imamu Bukhari kwa sababu ametokea kijiji cha Bukhara, Uzbekistan. Radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Abu Sa'id amesema mjumbe wake Allah, rehma na amani ziwe juu yake, pindi atakapomwendea mmoja wenu mke wake kwa sababu ya kufanya naye tendo la ndoa, tendo la jimai, kisha akataka kurudia tena, basi atawadhe. Kati ya safari zake mbili hizi, hapo katikati, baada ya safari ya kwanza kumalizika, achukue udhu haswa, kana kwamba anaenda kusali. Ukiwa mujnib, kuchukua udhu haina neno, sawa tu. Udhu una faida nyingi, miongoni mwazo unaleta afya mwilini. Angalia Uislamu mambo yake jamanini. Ile kujitia yale maji unaleta afya. Udhu una faida zaidi ya 10.
Faida ya mwanzo ya udhu, unapendwa na Allah. Rijalun yatatahharun inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kutubia na anapenda watu wasafi. Kwa hiyo al-udhu unamsababisha mtu kupendwa na Allah kwa sababu Allah anapenda watu wasafi. Faida ya pili, udhu unaondosha hasad. Hii ni faida ya pili ya udhu. Ule udhu vile ulivyo, ukiutawadha yale maji uliotawadhia ukimpa mwingine alofitinika na hasadi na aini, anapona kwa udhu. Hii faida ya pili ya udhu. Lakini faida ya tatu ya udhu, aludhu aslahul mu'min au silahul mu'min. Udhu ni silaha ya muumini. Muumini hashikwi na mashaitani pale ambapo ana udhu. Ndio maana taratibu za watu wakisomewa huwaambia sasa wadumu na udhu. Lakini pia kumhajim, kumshambulia jini, ukitaka kufanya ruqya basi mfanyiwa ruqya awe na udhu, na wewe msoma ruqya uwe na udhu, na hatimaye watu wote waliokuwa katika kikazi kile wawe na udhu, wasije wakadhurika. Kwa hiyo udhu ni silaha ya muumini. Hii faida ya tatu ya udhu. Faida ya nne ya udhu, mwenye kutawadha, kila kiungo kinachopata yale maji, akinawa yale maji yakidondoka chini, yale matone yanavyodondoka ndo madhambi yake hudondoka katika kiungo hicho. Allahu akbar. Kwa hiyo ukisukutua madhambi ya usengenyi, madhambi ya uongo, basi ile kusukutua basi ndo yanaondoka. Ndio wasema kuna ile walmadmadhata, kuna ile madmadhata, madmidh ni ile kuchu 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 kuchu, ndo unasugua. Hautoi taka mdomo tu, bali na makosa yote katika kinywa. Ndio maana Allah anakupenda. Una madhambi mangapi umeangalia katika macho, umehini, umekonyeza, umesengenya, umelamba kichogo? Basi ukinawa uso, faida ya nne hiyo ya udhu pia. Sasa inaonekana hii tuiandalie mada faida hata 20 za udhu. Na ndio maana hata maiti hutiwa udhu. Maiti akifa lazima awekwe udhu. Na faida nyingine ya tano ya leo ya udhu, udhu mabwana unaongeza nguvu za kiume. Ikiwa wewe ukienda katika safari na mke wako huwezi tena kurudia, basi katawadhe, utaona utaweza kurudia. Wallahi, maneno haya si yangu, ya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena hadithi ameipokea Imamu Muslim, idha ata ahadukum ahlahu, atakapomwendea mmoja wenu mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka tena kurudia kufanya tendo lile, faliyatawadha bainahuma wudhua, basi na atawadhe kati ya safari zake hizo mbili kuchukua ule udhu haswa. Rawahu Muslim. Zada al-Hakim, Hakimu akaongeza, fa innahu anshatu lilaudi, hiyo kuchukua udhu kunaleta appetite ya kurudia, kunaleta hamasa, kunaleta nanashit, kunaleta hamu ya kurudia. Kwa hiyo kwa kweli Uislamu una mambo mengi sana. Hii tumepata faida ya hadithi, na hadithi hii imetufungulia leo somo la nguvu za kiume. Leo tutakuwa na dawa tatu nga mlango huu. Tutakuwa na dawa tatu ambazo dawa tatu hizi zitakuwa ni dawa kwa ajili ya kina baba. Itakuwa ya kwanza ni dawa ya nguvu, lakini dawa ya pili itakuwa ni dawa ya kunenepesha na kurefusha kiungo chake, lakini itakuwa dawa ya tatu ni kwa ajili ya kuchelewesha jambo hilo. Kwa hisani yenu dawa hizi nitazizungumzia leo, lakini nikuonesheni kabla sijafungua ukurasa wa darasa lake. Dawa ya kwanza inaitwa dhoful jinsia. Dawa ya pili inaitwa tawilun, na dawa ya tatu inaitwa inzal.
Hizi leo ndo dawa zetu tatu. Kwa kweli matatizo haya ya nguvu ya kiume ni mengi, na kwa ufupi wake kinachokera wanaume wana matatizo matatu katika matatizo mengi. Tatizo sugu na tatizo baya ambalo limewakumba wa baba ni mtu kuwa na ulegevu na kushindwa kummiliki mke wake. Wallahi hakuna kitu kinachouma na kusikitisha nafsi. Unaye mke mzuri mrembo anabiringika tu pale kitandani, unamtizama kwa macho, unaumia sana, huna cha kumfanya. Huu katika mitihani mikubwa, huu nao ni msiba wa hali ya juu sana. Na nitumie fursa hii kwa kikao hiki kitukufu cha kidini, Mwenyezi Mungu awape afya wale watu ambao wamepatwa na mtihani huu wa ulegevu, hususan tena wana chini ya umri wa miaka 23 hata miaka 30 hawajafika, na mara nyingine hata hawajapata watoto. Hata kama hawatopata dawa hizi, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie jaza ya kheri, wapone, kwa sababu ni mtihani mzito. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni ile hali ya mtu ulegevu. Ulegevu mara nyingine ni mtu kuzima njiani katikati ya tendo, kufeli. Hili ni tatizo. Lakini tatizo la pili, tatizo la mtu kwenda haraka mno. Anakwenda haraka mno na hawezi kurudia tena. Hii ni tatizo kubwa. Lakini tatizo la tatu ambalo ni baya zaidi, tatizo nao wake watatu wanne. Unajua, nitakwambieni kitu mtashangaa sana. Nilikwambieni wiki zilizopita, na mimi niombee dua. Na mimi niombee dua inshallah nikamilishe wake wanne, ili si jambo la aibu. Nipate watoto wengi, lakini pia nikamilishe wake, nikamilishe niwe na wake wengi, kwa sababu Mtume SAW sallam amesema tuoane na tuzane, fa inni ubahi bikumul umamu yaumal qiyama, ili nami nikajifakhirishe kwa kuwa na watu wengi siku ya kiyama sababu ya nyinyi. Kwa hiyo Muislamu kuzaa kitoto kimoja wawili bila sababu ni maisha ya Kiyahudi, lakini maisha ya Kiislamu kuzaa kwenda mbele, kuoa kwenda mbele, kuolewa kwenda mbele. Kwa hiyo hata wanawake wa Kiislamu, hii ni challenge inatoa, isifikie stage eti kwa sababu umetendwa na mume unasema mimi kuolewa tena basi. Wewe kuolewa ni jambo la wajibu. Mwanamke stara zake ni hizi, afe tumsahau huyu, tunasema ashastirika. Kama hajafa aolewe, lakini hujafa afu uwe mjane, huna stara, utachafua dunia, utachafua dunia. Unajua kuna baadhi ya dhambi, dhambi zote mbaya, lakini akizifanya fulani zinakuwa mbaya zaidi. Dhambi hazifai kufanywa, lakini akizifanya fulani, mfano ulevi ni mbaya, lakini ukamkuta kizee kimelewa tena cha kike kibibi kimedondoka hoi, utashangaa. Kimkuta kijana kidogo amelewa, sema huyu naye, lakini kizee. Basi pia zinaa ni mbaya mahma kana, lakini ukamkuta mwanamke ndo mzinzi kwenda mbele, hii ni hatari sana hii. Zinaa kwa wote ni mbaya. Kwa hiyo mwanamke heshima yake ni kuolewa. Sasa kwa kweli lazima tuoane kwa wingi. Kwanza kabisa tuwe na mali, tuwe na wasaa, tuwe na uadilifu, lakini pia tuwe na viwiliwili vizuri ambavyo vinaweza vikastahamili jambo la kujaza wake. Nataka nikupeni taarifa ambayo muielewe. Kwa dunia tunaoenda nayo leo, kama Mwenyezi Mungu amekupa taufiki wewe uko vizuri, basi unakuwa una wake wanne, lakini si kwamba matamanio ndio yashaisha. Unaweza ukawa na wake wanne na wote hawezi kukustahimilia, kwa sababu Mwenyezi Mungu vile alivyoumba, ukiongeza mke au ukipata mtoto riziki inaongezeka, hata afya, quwwatu jismia ya kiume inazidi, inazidi. Kila unavyozidi kuwa na wake wengi, unazidi kuwa kijana pia vile vile. Na hili jambo la tendo linasafisha damu na kadhalika. Sasa wale watu ambao wamepatwa na matatizo ya kusimama viungo vyao kwa ulegevu au wamekuwa matasa, kuna baadhi ya wanaume hawana uzazi.
Sperm za akaunti zimekufa, na akaongeza mke kwa siri, aone kama pengine nitapata, hapati. Akaongeza mke watatu. Brother, we wake watatu wote hawazai, we mzima we. Si kwamba eti kwa sababu tu jogoo analia kokoliko eti ndio utapata watoto. La, we mgonjwa, lazima upate dawa. Inawezekana ukawa huchupi sawa sawa, au wamekufa kabisa hao wadudu huna. Kwa hiyo mbali ya kustareheka, mwanamke anataka mambo haya mawili. Anataka umstareheshe ipasavyo. Wazungu wasema deal with her apparently, au deal with him apparently. Mshughulikie ipasavyo mkeo. Anataka umwambie stand, tulia, kaa hapo nikuoneshe. Lakini after that anataka watoto. Hana shukurani tu kwamba huyu ndo baba miraba minne, ukisikia rujula ndo hawa. Lakini kama hamna watoto, hiyo pia ni changamoto. Na wababa wengi ikifikia ishu ya afya ya uzazi, kukiwa hakupatikani kizazi, moja kwa moja shutuma anatupiwa mama, wewe ndo uzai, wewe ndo tasa, twende basi hospitalini, mimi niende kufanya nini, mimi mzima. Mwanamume hata kwenda kliniki na mke wake mjamzito haendi. Ni lazima uifanyie isaiati, uifuatilie afya yako. Kwa yule mtu ambaye pia hana uzazi, hachupi maji yake ya uzazi, sperm za akaunti zimeshuka hazifiki hata milioni 10, basi dawa hii itamsaidia, kwa sababu hii dawa ni mchanganyiko wa vitu vikubwa mno 13, tutavitaja kirama kwa haraka. Dawa imewekwa al-labanun, labanul ibil, ina milki ya camel, maziwa ya ngamia. Allah anasema fala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi amtizame mnyama ngamia alivyoumbwa, ana nini? Wallahi ndani ya ngamia kuna siri. Wajua ngamia vile alivyosimama akikojoa muda ule ule, ukiwahi ule mkojo wake ni tiba ya saratani. Ili gonjwa linalomaliza watu ni tiba ya saratani ya kizazi, ya shingo ya kizazi, ni tiba ya saratani hiyo ya tezi dume, prostate, ni tiba ya saratani, na watu hutumia hizo na hupata manufaa makubwa. Lakini pia labanul ibil, maziwa ya ngamia pale pale yakikamwa, ukiyapata yale maziwa kwa muda ule ule, sio yameshakaa kwenye friji tena, muda ule ule ukiyapata, ukiyanywa, kwanza kabisa yanasaidia tatizo la kukosa breki ya mkojo. Wazee kuanzia miaka 60 akifika toileti pale, yuko maka pale kwenye foleni pale, tayari mara mkojo ushamtoka. Hili ni tatizo. Lakini pia maziwa yalowahiwa ya ngamia, sasa hivi duniani jamii kubwa 70% sasa hivi wanayatumia maziwa ya ngamia. Ilikuwa ngamia zamani wa Somali tu na Waarabu watu walikuwa hawajui. Sasa hivi mpaka nchi za kizungu wanajua umuhimu wa maziwa ya ngamia, kwa sababu pia maziwa ya ngamia ni kinga ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana. Fala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Kwa hiyo ukiwa umekunywa maziwa ya ngamia, masha Allah, waweza ukanusurika na ukimwi. Hatusemi ndo ukatafute ukimwi, la, usinielewe vibaya, lakini urinary system, uchafu wa mkojo unanusurika nao, lakini pia na maradhi gonoria, kaswende, fungus, ukiwa umekunywa maziwa ya ngamia. Lakini pia maziwa ya ngamia yana nanashit, yanaongeza stimulate hamu, hisia zinakuja juu kwa kunywa maziwa ya ngamia. Itashangaza Muislamu nyumbani kwake hana maziwa ya ngamia. Lakini mbali ya hivyo ni chakula ambacho kina afya, kwa sababu yana madini ya vitamini C na K zote zimo, ina madini ya iron. Maziwa ya ngamia yana madini ya sampuli nyingi, magnesium pia yamo madini yake ndani yake, vitamini B ndani yake complex inasababisha mishipa tele ikafanya kazi. Maziwa ya ngamia.
Lakini maziwa ya ngamia ile kaasan glasi, ukinywa tu bila chochote huongeza hamu. Hivi vyakula vyetu sisi Waislamu sijui sasa tupewe nini? Ni ile tu asiokuwa na bahati abahatiki. Hii dawa hii imewekewa maziwa ya ngamia. Abdulatifu, ungefanya kitu cha maana sana kama ningepata mfano wa asali, lakini asali hii ya mwaka huu nilokuja nayo ingebamba sana. Lakini wacha tu nisikusumbue, nitaongea hapa maana hawatoweza kuinusa watizamaji. Kitu cha pili, Waislamu, nimeagiza kutoka Singida asali. Mara nyingi naagiza, lakini ama mara hii nimeshindwa kutambua asali ile ni ya nyuki wadogo au ni ya sampuli gani asali hii. Baki asali zina daraja. Wakati Allah anaanza kuzitaja asali, alianza kutaja asali iliyokuwepo katika majabali. Alafu pili akaitaja asali iliyokuwepo katika magome ya miti. Alafu ya tatu akaitaja asali musakhara, hii ya kufugwa katika mizinga. Kwa hiyo a'la al-asal fil jabal au ala al-jabal, asali namba moja kabisa ni ile iliyokuwepo katika juu ya mlima, kwa sababu ndio ilianza kutajwa ile. Yaani ukiipata asali nyuki wamejenga huko, basi habari zake mzito. Basi nimeipata asali safari hii inanukia hatari. Asali kama asali ni dawa ya mambo mengi sana. Kwanza asali ni mjumuiko wa miti mingi sana. Lakini jambo la pili, asali yenyewe inatibu kiungulia. Asali yenyewe inaongeza damu. Juzi nilikuwa na ahli yangu amepungukiwa damu, wallahi nikawa namlisha sana asali. Nisikilizeni kitu kimoja jamanini, sisemi kwa kutuhumu, sisemi kwa kutuhumu. Billahi alaikum au anshudukum billah, na kuwapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahli yangu amepatwa na problem, damu imeshuka mpaka imefikia kiasi 7 mpaka 5, hatari. Basi kwa sababu nilikuwa hatua, nikamkuta amenunua vidonge vya kuongeza damu na chemikola hizi, lakini nafuu yake ilikuwa bado, kwa sababu damu ilishuka sana. Basi mimi kurudi mbio haraka sana, niko na ile dawa yangu inaitwa Majra Dam, nikampatia. Alafu kila siku nampa vijiko vya asali, thalathatu milaqat bil asal, vijiko vitatu vya asali, asubuhi vitatu, mchana vitatu, jioni vitatu. Wallahi siku mbili kasimama, ni mke utafikiri alikuwa haumwi, damu imeongezeka ndani yake. Lakini wewe baba usozaa, asali inatibu ugumba, ili lieleweke. Mama wa dawa zote, basi embu naambie, asali pale inapokutana pamoja na kitu kama hiki ambacho ni maziwa ya ngamia. Ngamia ametajwa ndani ya Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ambayo imeshuka katika moyo wa Mtume Muhammad, wakati Jibrail alayhi salamu anaileta, ndani yake imemzungumza ngamia, na katika ngamia tukapata asali, lakini hiyo asali tukapata maziwa, lakini pia tukapata asali ambayo asali imezungumzwa pahala mwingi ndani ya Qur'ani, usiulize. Lakini mbali ya hivyo, kwenye hadithi za Mtume pia usiulize. Sasa vinywa twahara hivi vikitaja jambo, si vitu vya mchezo, si mambo ya magumashi. Leo mtu unadharau tu asali, usidharau asali bwana. Mimi maisha yote kwangu hayo maziwa ya ngamia hayakosekani ndani. Time yoyote ukija utakutana nayo, lakini time yoyote ile hapa kwangu asali huikosi. Hivi ninavyosema na dumu 5 ndani, kama si 7 5, na kila dumu lita 20. Asali safi, siishiwi na asali. Naishiwa vipi na asali na kati ni chakula asali bana?
Imewekwa asali ndani yake. Alafu kitu cha tatu katika dawa hii kimetajwa mpaka peponi kitakuwepo, na kimetajwa pia ndani ya Qur'an, na kimetajwa pia katika hadithi, tangawizi, jinja, zanjabili. Jamani, tangawizi nikupeni wasia. Ukipika nyama, mimi nyumbani kwangu ikipikwa nyama ile tunaokula Ijumaa, basi mara nyingi lazima ipikwe na tangawizi, ndio naikubali hiyo nyama, kwa sababu nyama ikipikwa na tangawizi, tangawizi ina tabia ya kuua poisoni zote katika nyama. Alafu tangawizi unavyoiona, kwanza ina vitamini B. Pili, tangawizi ni zao ambalo au ni mmea ambao unatibu saratani za aina zote. Yaani tangawizi inatibu kensa ya damu, kensa ya ngozi, kensa ya macho, kensa ya tezi dume, kensa ya bawasiri, kensa ya shingo ya kizazi, yani all saratani zote zinatibiwa na jinja tangawizi. Angalia ulivyokuwa ni mmea wenye baraka ndani yake. Alaikum bishifaaini alasal wa zanjabil, jilazimisheni na tiba mbili, asali na tangawizi. Faida ya pili, asali na tangawizi ukivimix ukatumia maybe one spoon 3 times per day, ukachukua kile chakula, kijiko cha chakula ukawa unakunywa kutwa mara tatu au 2 times per day, basi jibu lake unakuta hii ni tiba ya kukomaza memory. Unakuwa genius, unakuwa dhaki, sorry, unakuwa zaki, unakuwa abkariyun fil hafdhi. Kuna watu memory zao zimestopika, kahifadhi juzuu 10 tu mtoto hazikai tena. Umeona? Jamani, tumieni sana hii issue hii. Kwa hiyo pia hii dawa imewekwa ndani yake tangawizi kwa sababu ya kupandisha au kuongeza vitamini B complex ili mishipa 180 ifanye kazi kwa wakati mmoja. Hizo ni hisia sasa. Kwa hiyo mbele ya tendo la ndoa tutaenjoy, lakini pia mtu mwenye prostate, mwenye tezi dume itamsaidia kwa sababu ya jinja. Umeelewa vitu hivyo? Huu ni mmea tatu ambao umewekwa ndani yake. Lakini mmea wa nne ni mmea wa iliki. Iliki, ndio maana utakuta watu wote chai zinawekwa iliki. Iliki kwanza, miongoni mwa madini yake ni mmea unaopunguza na kucontrol hasira. Mtu akiamka asubuhi anakuwa tafarani kisirani, anapita hoteli anapata chai yenye iliki ndani yake. Watu wanajua ni harufu nzuri tu, ile inatibu ghadhab, hasira. Na ukishaitumia ikiingia kwenye nerves, mishipa ya kichwa, ile hasira ikipoa, unadu well, ile tafrani inaondoka, unakuwa huna dhiki. Kwa hiyo pia hii iliki kwanza inatibu hisia, inatibu hasira. So katika tendo la ndoa lazima mwili uwe uko well, uko sawa, uko soft. Lakini kama hauko soft, unaweza sensa ya jicho ikaona jambo tu, zile hasira zikaongezeka. Unaweza kama mwanamke tu kakaa kama hujapendeza, sasa ndo kavaa mgauni gauni, shakata tamaa, simtaki tena. Appetite inaisha, anger is rules, hasira ni hasara everywhere, hasira. Kwa hiyo pia ndani yake umewekwa mmea wa iliki ndani yake. Lakini pia umewekwa mmea wa karafuu. Karafuu ni zao tunalipata na lina pesa, na limo Morogoro, na lipo Zanzibar. Karafuu kwanza huwa inatibu chest. Karafuu ni mmea ambayo una madini mengi. Hata jino likikusumbua wewe weka karafuu, tafuna karafuu. Ukiwa una gesi tumboni, karafuu. Lakini karafuu ukiweka katika maji moto ukiwa na flu, zuka, mafua makali, ukinywa yanakata yale mafua ya allergy, kichwa kinauma, basi ukifanya hivyo pia inaondosha. Lakini mtu mwenye chest mbovu, kifua kibovu, hawezi kuwa imara katika tendo la ndoa. Tendo la ndoa pia linatoka kifuani. Lazima uwe na kifua, kwa sababu lile tendo ni zaidi ya kubeba chuma kama hujui. Ndio maana ukiwa na homa huwezi. Na ili ujue kifua kinahusika, kama unakohoa, ukifanya tendo la ndoa utakohoa hatari. Umwa na chochote utathubutu, lakini si kuumwa kifua.
Na karafuu miongoni mwa faida zake inahifadhi kiwango cha joto linalopatikana katika mwili, kwa sababu pia miongoni mwa matatizo ya mtu kukosa nguvu za kiume ni mtu kupata maradhi baridi. Tunaona mtu mwenye maradhi baridi kama shalal stroke, mtu aliyokuwa na kiharusi hawezi kutenda tendo kwa sababu sehemu zake za baridi. Au mtu ambaye amefanyiwa operesheni ya ngirimaji ile anapata ubaridi, anakuwa hawezi kusimama. Kwa hiyo mume akiwa baridi, kiungo chake kinakuwa legevu. Kwa hiyo kiwango cha joto kuhifadhiwa. Yani mmea wa karafuu ni ufananishe na kifaa kinaitwa TH, THW. TH tunaita switch ya check engine katika gari za injection. Gari za injection zamani kuliko kuna gari za kabiuleta. Gari za kableta zile ilikuwa ukistart asubuhi unasikia kama betri koloni, unaona inaipiga black fire afu haiwaki. Tabu hii. Zikaitwa gari za diesel, zikaekwa hita, choma hita, choma hita, choma hita, baadaye imeshawaka. Lakini kwanza uchome hita. Mtoto wangu akiungua, Mungu amuepushe, najua atapona haraka. Nyumbani mtu akiishiwa na dawa na damu hivyo, na mimi kama baba wa nyumbani, father house, nitakuwa nakula ile, kwa sababu najua asali ukiila inaondosha poison, inaondosha sumu mwilini hatari. Ndio maana ukila mwanzo kama una cholesterol, mijifuta mingi, tumbo lazima likuume. Sasa usiogope, ongeza tena. Utaona mpaka ukienda kukojoa, kojo ile mkojo unatoka njano, yellow. Lazima tumbo likuume. Si yule sahaba alipewa asali yenyewe tumbo linamuuma. Asema ya Rasulullah, zala bihi waja, Mtume siqia asalan thaniyan wa thalithan, mpeni mpaka vijiko vitatu. Tumbo lilivyozidi, Mtume asema sadaqallahu wa kadhaba batna akhika. Allah akasema kweli tumbo lako linaongopa, mpige kijiko cha tatu atapona. Allah akasema fihi shifau linnas, watu wanapoa. Kwa hiyo baada ya kuweka maziwa ya ngamia dawa yetu, lakini tukaweka asali ipasavyo, maziwa yenye sharti yale yametoka kukamuliwa tu, sawa eh? Baada ya kukamuliwa tu pap, yakamiksiwa na asali safi, asalin musaffa. Alafu then baada ya asali ikawekewa zanjabili, tangawizi ya Kenya nzuri kweli kweli. Halafu baada ya hapo ikawekewa zao la karafuu. Halafu kuna vitu ukivitizama kwa mbali unaviona hivi vitu ni ufuta, Sheikh. Ufuta. Ufuta hata ukisearch katika internet ni dawa ya hisia sana, ni dawa ya kurudisha kumbukumbu, ni dawa ya kutibu nerves, mishipa. Halafu pia inaleta kumbukumbu, dhikirayati. Na tendo la ndoa linahitaji kwanza future, halafu linahitaji feedback, kumbukumbu. Yani ukikiona kiungo mara ya kwanza, hata ukamgeuza upande wa pili bado kina surround katika akili yako. Kwa hiyo na wewe unazidi kuwa na nanashiti ya hali ya juu sana. Mwili huu unaendeshwa na sensa nyingi sana. Kwa hiyo pia kuna ufuta ndani yake. Lakini miongoni mwa problem zao kubwa, akifanya tendo la ndoa utafikiri amepigwa na mawe, anaumwa na viungo, mgongo, kiuno. Basi huyu akiambiwa na mke wake sijatosheka turudie, washagombana. Utaka kuniua? Utaka mpaka usikie mtu kafa? Adai haki yake. Na hakuna jambo la aibu kama pale mwanamke akwambie urid, akwambie haitalak, haitalak, mume wangu nishajiandaa. Wenyewe wanasemaga, nasikia Sheikh Saim, wanaulizana wanaume sasa, wamekaa pahala wanaulizana, ambia hebu niambie mara ya mwisho ulivyokuwa ukiitwa na mkeo katika hayo mambo yenu, show yenu, wanaongea ile lugha mtani, ukawa unazingua.
Yani umefeli. Yani kuna watu wanaitwa anafeli, ambaye ukijiona akieleweki, maana kuna time mwili tu ushazingua wenyewe mpaka mwenyewe, vipi? Angalia akti zako, ikishatokea hiyo hali hapo, ikishatokea hali hiyo, wa baba anajizushia maradhi. Nini nini, tumbo tumbo. Basi maskini mke asema pole baba, hebu kama nitaweza. Anaangalia pengine itakubali, akiona hamna kitu haya matatizo haya jamani, haya mambo mpaka kubusti haya na tabu haya mambo ya kubusti wallahi yana shida kubwa sana jamani. Yapo hayapo, muombe Mungu yasikukute mambo haya. Wewe kila siku unaangalia leo unaingia na gia gani, na mwingine haingii mpaka anywe dawa, kisha kunywa zile dawa ndio hivyo tena. Kwa hiyo pia mmea wa mdalasini kama kiungo cha sita ni mmea aula sana huu, unaondosha vurugu za viungo na kuwezesha tendo hili la ndoa likafanyika uzuri sana. Lakini tuongeze mmea wa saba, tuongeze mmea wa saba ambao mmea wa saba huu ndo naufagilia na huu ni master. Hii inaitwa pilipili manga, filfil aswad. Hii ni filfil aswad. Hii pilipili manga hii habari zake nzito sana. Kwanza inafanya kazi ya kuondosha hasira, pili inaleta joto mwilini, lakini tatu, miongoni mwa shughuli yake inasababisha damu kutaharik, ile damu nzito iliyoganda isiyotembea inatembea kasi. Kwa hiyo damu ikiwa inatembea kasi na kuwa nyingi, baada ya zalisho la damu kutokana na asali, sasa hii inaiendesha mbio. Ikishaiendesha mbio, unakuta pale urashap switch zote zinakuwa open, zinafunguliwa switch katika ile pipe ya go afu ya return, yani kuna valve ya go inafungua inakwenda, alafu ya return ya kurudisha inaziba, kiungo kinasimama kama mti. Hatari kweli kweli. Hili ni jambo la hisia tu. Kikikubali hichi, Mwenyezi Mungu akikubarikia, kikisimama mpaka unaumia we mwenyewe. Naam, mpaka unaona hii habari kubwa. Na kikisimama kwa uweledi, automatically pia kinakuwa kikubwa chenye kuvutia. Na kuna baadhi ya wanawake wanashukurani kabisa, anakuambia wallahi, mume wangu, yani katika wanaume wote hakuna zaidi yako. Utafikiri kawaona. Na wewe misifa, amna, kidogo tu kidogo tu. Ambia hapana, wallahi wewe ufikiri au maustazi wenzio watakuwa kama wewe. Na nikwambieni siri, wallahi ndo maana hekima ya talaka, talaqun, talaka bwana, mtu akipewa eda ndani, na kama wewe kweli una wanaume wa kisawasawa, tuone kama hiyo miezi mitatu thalathatu quru utazimaliza wewe, hedhi tatu utazimaliza ukae na mke hivi hivi. Sasa yule mwanamke akiwa yuko ndani ya eda, amekasirika, amenuna, anaambiwa na sheria asinune kote, anune mdomoni kwake tu, kwengine akitakiwa aruhusu, kwa sababu lile jambo likifanyika huleta rahma. Sasa waweza ukakuta mke mmeudhiana, wallahi mmechefuana kweli kweli, lakini ghafla ukalifanya lile tendo kwa uweledi wa hali ya juu, yani pale pale hujatoka kwake, wasikia kwamba radhi, mume wangu mimi nakupenda, sema tu wewe mwenyewe ndo mkali, unanisema sema kama mie, basi ujue tayari. Na kuna baadhi watu ambao Mungu kawabarikia, bakora za mke wake ni hizo, akiona tu ashaanza uchalichali wake, anamsubiri baadaye. Basi hapo utamkuta mwanamke kutwa nzima meno Nyumba, anata chakula, akikusha mme wangu, asiokuwa na mume nani? Basi mume mpaka hata akienda kwao, yani mama mme wangu, mme wangu nini, yani anatamani hata kuhadithia. Kisha kila saa utasikia awe kwa kweli ni mtu imara sana mme wangu, sijui nini. Na wewe hamna, mbona kuna watu kuna zaidi yako. Sasa kwa sababu ushasifiwa na wewe unataka misifa, lakini Mungu atanijalia nitakufa mapema. Usiseme hivyo, bora nife mimi. Kwa sababu tayari ushajua umeifanya kazi vizuri, na wewe mwenyewe ukiifanya kazi vizuri, nakwambieni kabisa, hasa wale wenye vibinti vidogo wameoa au wenye mke zaidi ya mmoja, yani ile Mungu akikujalia ukaifanya ile kazi vizuri, huna hata pressure ya kumkanya mke. We nakuona macho macho sana unatoka toka nje, huna hata pressure, kwa sababu kuna daraja unamfikisha mwanamke, we mwenyewe unasema huyu hana ujanja, kipofu kwangu. Ukimtajia tu nitakuacha, hapo hapo azimie. Hasikii la kwao, watu wa kwao wakikusema kidogo vibaya tu hajajua, mjie mpaka mamake juu, msimseme mme wangu ndo mme wangu, basi mimi naondoka kwa mme wangu. Mpaka wanajiuliza kwao, mbona hili jina ume lenyewe si romantiki, halimbembelezi, halimpambi mke wake, wewe ndo kakufanyaje? Amemwe.